Tulipozuru nyumbani kwao Erick Mbithi, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi ya Msulwa juma moja lililopita, Mbithi alionekana kuzongwa na mawazo kana kwamba kaubeba ulimwengu mabegani mwake.
Sasa nilipokuja huku Msulwa mambo yakawa si mazuri, kwa sababu leo naenda kesho siendi, natembea sana hadi nachoka.
Mbithi anayekumbwa na changamoto za ulemavu wa miguu amekuwa kichana mbuga na kukwea milima ya Shimba kwa zaidi ya kilomita 4 kila siku. Ungelidhani ni ibada, ili mradi atimize ndoto yake ya elimu, swala ambalo lilikuwa likimvunja moyo wake licha ya kujikaza kisabuni kwa muda mrefu.
Nilikuwa naamka na ndugu zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nikifikiria hiyo milima peke yangu huwa nasikia uvivu. Sasa narauka nao, twaenda tukitiana moyo.
Waama mgeni njoo mwenyeji apone. Ujio wetu kuonekana kufungua kurasa mpya maishani mwake, wajii wake ukipata nuru na tabasamu tele.
Pia mimi mwenyewe nilifurahi nilipojiona kwa TV. Nilisikia tena raha, Mungu awabariki, na naomba nikaanze kusoma kwa furaha. Mungu ambariki ambaye ananisimamia. Nisome hadi nimalize nije nipate kazi yangu nzuri.
Nashukuru Mungu tu kwa yale ambayo ametenda. Najua sasa maisha yake yatakuwa mazuri, maisha ya baadaye. Na pia katika elimu yake pia nazidi kuomba iwe nzuri.
Eric alikuwa anajikaza, ni kijana ambaye alikuwa hajakufa moyo, alikuwa na matumaini ya juu.
Jamaa na marafiki wakionekana kutoa ushauri na saa baada ya Mbithi kupata kumpiga pambaja.
Eric, nawe ukapate kujitia nguvu na kujitia moyo kwa ajili ya masomo, ukue uweze kusaidia wale wengine.
Mohamed akiguswa moyo na ukakamavu wa kijana huyo na kuhiari kufadhili masomo yake.
Tuliona hii story kwa Citizen and we were inspired and we wanted to do something and tukasema itasomeshwa.
Safari huanza kwa hatua. Alizoea kutembea hadi shuleni kwa miguu, lakini sasa huondokea ulimwengu wa shida kwa gari, ambapo kufika katika shule ya msingi ya Msulwa alitoa ushauri na saa kwa wanafunzi wenza na kuwaaga.
Mbaki salama, msome vizuri na muone akili ya kushika.
His performance will increase na atafaidika katika maisha yake. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Shababi huyo akisema kwamba kamwe atasita kucheza soka anayoienzi.
Nikifika huko nitaendelea kucheza na wenzangu wale nitakao kuwa nao kule, kwa kucheza pamoja.
Mbithi amejiunga na shule ya msingi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Port Reitz, kaunti ya Mombasa, atakakokamilisha masomo yake ya darasa la 8.
Tuliona Port Reitz ndo ziko na facilities zote za kucater for ya watoto walemavu.
Tunaamini ya kwamba atafanya vizuri na atakuwa kijana mzuri na maisha yake yatakuwa ya mafanikio.
Bila shaka Mungu si Athumani na wala hapigi lepe la usingizi na mja yoyote, kwani ukakamavu wa Mbithi umemletea natija maishani mwake. Nikigitonga runinga ya Citizen kutoka shule ya uwezo maalum ya Port Reitz, kaunti ya Mombasa.